Wow.
Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe.
Hey, hey, hey. We. Anaitwa Best Money. Hey, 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 hey. We Best Money. Ai.
Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele.
Ai, ai, ai. Piga kelele kwa Best Money. Ah, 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 ah.
Mpendaneni, msichokozane.
Ari, ari, ari.
Ikitokea, najua kuna sehemu labda mshakwaruzana vitu kama hivyo. Ikitokea familia moja imekwaruzana na vitu kama hivyo, mmekwaruzana vitu kama hivyo, mnafanyaje nyie kama nyie? Mnafanyaje? Mnaitana vipi au mnaitana pamoja familia zenu au mnakuwa nyie wanaume kama wanaume?
Kwanza ndugu, yani kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hakuna, yani kwa labda wewe umefanya afu wamenificha au tumefichana.
Wanakuficha mwenyekiti wa kijiwe.
Au wamenificha mwenyekiti wa kijiwe.
Mwenyekiti wa kijiwe.
Yani mimi ndio mkubwa wao, kiranja.
Mjumbe wa Kimara.
Sawa? Sawa?
Ah, mjumbe, okay.
Labda wao wamenificha, lakini tunashukuru Mungu hakuna mgogoro ambao umekwisha kufika.
Sawa.
Yeah.
Yani mezani kwa sisi kwamba bana kuna mgogoro labda mimi na mwenzangu imetokea, au sisi bana amefika mmoja akaniambia bana rafiki yako fulani, kwa mfano labda huyu bwana akafika akasema Sabato amenikosea, au amefika akamwambia Zakaria amenikosea, au John amenikosea. Kwa hiyo haijawahi kufika hicho. Kwa hiyo cha kwanza tunamshukuru Mungu katika hilo.
Sawa.
Lakini pia usisahau sisi pia ni wanaume, tunachojifunza kwamba hata kama tukikoseana au labda unajua kuna wakati sisi ni binadamu, naweza nikamjibu vibaya.
Sawa.
Si umenielewa?
Sawa. Sawa.
Naweza nikamjibu vibaya, lakini sasa wakati nimemjibu niko katika hatua gani? Unaona wengine matani, nimekwambia sisi utani ni asilimia karibia 80. Lakini kama ikitokea, maana shetani yuko kazini, cha kwanza na nitawasihi wenzangu na mimi pia wanisikilize kwamba tusameheane kwanza kabla ya yote. Yaani limetokea hapo hapo. Kwanza hatua ya kwanza msamehe kwanza. Moja, msamehe kwanza ili uwe huru. Baadaye ndo utamwasema mshikaji wangu wewe ulizingua muda fulani. Umeona? Ili jamaa mwanangu, umeona inakuwa kiroho safi.
Maisha. Azee, safi sana. Mimi nimependa majibu yenu na nimefurahia sana. Kwa faida ya mtazamaji ni kwamba vitu hivi vilikuwepo tangu zamani sana. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna kitu kinaitwa unyago, jandoni, si ndivyo? Nakumbuka eh? Lakini vitu katika ulimwengu wetu vimetoweka na vitu kama hivyo. Lakini hawa watu wanachokifanya ni kwamba wanafanya vitu ambavyo ni vya msingi sana na wanaonesha kuwa kwamba kuna haja pia wanaume kukusanyika na kuzungumza hoja za kiume.
Bahati nzuri sote ni watu wa bara. Tunadhihirisha mila. Wote wa kanda ya Ziwa.
Yeah.
Kwa sababu saizi wanaume ule unaanza kutoweka kwa baadhi ya watu, wanaume vitu kama hivyo, unaona? Lakini pia kuna haja kukutana hivi na kupeana elimu, mambo ya kupiga wanawake yanapishana wakati, lakini pia namna ya kuishi nao kwa akili na vitu kama hivyo. Lakini sio hivyo tu, kukutana kuangalia masuala ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Lakini leo jifunza kutoka kwa hawa watu ni kwamba jambo moja ni kwamba kama mtu wako au mke wako amekosea, jambo la kwanza unatakiwa kumsamehe kwanza. Hilo ndio jambo la kwanza, ndivyo? Ukimsamehe kwanza ndipo unaanza kuleta urafiki na vitu kama hivyo. Ase, mimi nawashukuru sana kwenye kijiwe chetu kama kizuri kama hiki, lakini msisite tena kunikaribisha. Lakini jambo la mwisho,
Kijiwe cha kuchoma nyama.
Sasa mimi na swali kwako wewe. Wewe umetuhoji maswali mengi sana.
karibu karibu.
Umeoa?
Ah.
Umeoa? Eh?
Hilo sasa unalijibuje?
Umetuhoji. Eh? Au umetuhoji sana?
Umeoa?
Hebu mwenzetu tukujue.
Tuambie, tujue.
Eh?
Au umekuja kuchukua kodi?
Uko upande upi?
Bana,
Tunakusajili humu au vipi?
mimi sijaoa, lakini nimependa sana kodi zenu za kuja kukaa hapa pamoja na kuona kama vile mmefanya kitu kizuri. Kwa hiyo huenda nikajifunza kitu kutoka kwenu.
Basi tunakukaribisha kwenye chama hili.
Kwa sababu mnajuaje kama vile naogopa ndoa na vitu kama hivyo?
Anatuhoji kumbe hajaoa.
Bana, nimehitimi.
Unakosa vingi.
Ah. Ase, hawa watu ni wazuri sana na ni wazuri sana, ni wazuri sana. Wanahimiza hata kama kuna msikilizaji naye mtazamaji hajaoa, anabidi aoe. Lakini jamani, mimi niwashukuru sana kwenye hilo. Sasa nyama tunakula saa ngapi?
Zikiiva
Baada ya nani hapa tunapiga eh?
Zikishaiva tu hapa.
Eh?
Hizi nyama bana.
Haya. Shamaliza hapa.
Tunapiga sasa hivi au?
Naona hii mambo inaendelea.
Fresh.